Mchezaji wa Yanga Princess Kaeda Wilson, maarufu kama dada yake Haaland ambaye anakipiga pale Manchester City amekuwa kivutio kikubwa sana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara hususan kwa upande wa wanawake ambapo tangu kusajiliwa kwake watu wengi wamekuwa wanashauku hali ya juu kuona namna gani atamaliza msimu na klabu hiyo, yani ubora wake utaleta mafanikio ya aina gani kwenye klabu ya Young Africans. Nikukumbushe tu Kaeda Wilson alipata majeraha hapa kati, lakini amepona na yeye ameweza kudokeza kwa kiasi kikubwa ni namna gani ambavyo anavutiwa na uwekezaji wa Yanga kwa upande wa timu ya wanawake. Yeye anasema kwamba kwanza anaipongeza ofisi ya Young Africans ambayo inaongozwa na Engineer Hersi kwa maana ya uongozi kiujumla kwenye kuwekeza kwa timu ya wanawake ambapo ndipo kwa asilimia kubwa ilikuwa inahitajika zaidi kuwekewa nguvu kwa msimu huu, hasa kuzingatia timu ya wanaume tayari imepata mafanikio makubwa na imeonyesha mwanga kwenye mashindano ya CAF Champions League. Msimu uliopita Yanga iliweza kushiriki hatua ya fainali ya kombe la shirikisho na ilikosa kombe hilo kikanuni, ilibaki punje tu watengeneza historia kwa klabu ya kwanza nchini Tanzania kuchukua kombe kutoka CAF. Sasa yeye anasema kwamba ataipigania bendera na nembo ya Young Africans kadri awezavyo kwa ajili ya kuiletea mafanikio klabu hiyo, kwa sababu anaamini ya kwamba ana deni kubwa kutoka kwa wana Jangwani ambao wanatarajia makubwa kutoka kwake. Yeye anachosema ni kwamba wanayanga wawe wanajitokeza kwa wingi kuisapoti klabu hiyo hasa kwenye mashindano ambayo atakuwa akishiriki ili kuipa hamasa kama ambavyo wanaipa hamasa timu ya wanaume. Maoni yako ni yapi kwenye comment section, lakini kukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii na kupenda sana, na asante kwa kunisikiza pia.